Kwingineko, kijana wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Orongo huko Kisumu amefariki jioni hii baada ya kufukiwa na udongo alipokuwa akishirikiana na wenzake watatu kuchimba choo katika shule ya msingi Ragumo eneo la Nyamasaria jijini Kisumu. Mkasa huo ulitokea alasiri ya leo, ulifuatia poromoko la udongo kwenye choo hicho ambacho vijana hao walikuwa wakikichimba kuanzia asubuhi ya leo, ndipo ghafla kishindo kikuu kikasikika. Marehemu aliyetambulika kwa jina John Okeo anaripotiwa kwamba alikuwa akijaribu kuwaokoa wenzake watatu ambao ndio walikuwa wa kwanza kufukiwa kwenye poromoko hilo, na bahati yake ikawa mbaya kwamba poromoko jingine likatokea na kumfunika. Wenzake walikimbizwa hospitalini wakiwa na majeraha ya kuvunjika viungo vya miili yao. Chifu wa kata ya Central Kolwa Elijah Otieno Oloo alithibitisha mkasa huo.
Kijana yangu amefariki. Sasa hapo ndio nikaanza mwendo mpaka hapa. Nimekuwa kwa kanisa, sasa nikaanza mwendo mpaka hapa. Sasa kuja nimekuta ameshaondolewa, ako nje na amekufa.
During rainy season, it is good that people should take precaution before doing this because the soft soil is absorbs water very easily.